Karibu sana, tuko hapa leo, ni siku nyingine, nafasi nyingine tena. Unajua tunakuwaga na huu utaratibu wa kukutana na watu wa Mungu hapa. Lengo likiwa ni zuri, lengo likiwa ni jema, kwa sababu ya kujifunza na kumjua Mungu vizuri na kujua ni namna gani Mungu anaweza akawaokoa watu, akawatoa mbali, lakini mkono wake akawashika na akawapa uponyaji na uzima. Kwa hiyo ni vingi ambavyo tunajifunza kupitia hapa. Leo ni siku nyingine, nimepata bahati, nipo kwenye kijiji hiki kinaitwa Katundu. Kipo katika wilaya ni Kasulu, wilaya Buhigwe, mkoa wa Kigoma, ndani kabisa.
Buhigwe.
Nimefika hapa, niko nimekutana na kijana. Kijana ni mtumishi wa Mungu, lakini ni mwimbaji, mwimbaji wa Injili, lakini sasa hivi ni mwimbaji wa Injili. Kipindi cha nyuma alikuwa anaimba Bongo Flava, mziki wa kidunia, bize na mambo ya maisha. Lakini huko kuna tukio alikutana nalo, alirogwa, akawa mlemavu kabisa, kama ambavyo walemavu wengine unakutana nao njiani, miguu haifanyi kazi, anatembelea baskeli ile. Alikuwa mlemavu wa hivyo, lakini akakutana na Bwana akamponya, kwa mpaka sasa hivi unamuona yuko vizuri, yuko okay na ni mwimbaji pia. Kwa hiyo nikukaribishe sana, tusikie nini kilimkuta na ilikuwaje. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Naam. Amina.
Za uzima.
Asante nzuri.
Kwema.
Kwema, Mungu mwema.
Unaitwa nani kwa majina yako kamili?
Majina yangu naitwa Hajanisahau Samson Emmanuel.
Hajanisahau.
Ya.
Ni jina lako halisi?
Ya, ni jina langu halisi hilo.
Ulipewa na wazazi?
Na wazazi wangu ndio.
No. Uliwahi kuuliza kwa nini umesema hivyo?
Ya, niliwahi kuuliza ndio.
Wakwambiaje?
Mama kunipata alikuwa tasa. Kwa hiyo alikaa miaka 4 kwenye ndoa hapati mtoto.
Ndio.
Kwa baadaye aliponipata ndo akaniita Hajanisahau.
Akiwa anamaanisha Mungu hajanisahau au?
Ya, Mungu hajamsahau.
Okay.
Ya, ndio.
Sawa. Tumefurahi kufika hapa. Wewe ni mwenyeji huko?
Sio mwenyeji kivile sana, hapana. Huko tu hapa ni mwenyeji wa Mwanza.
Mwenyeji wapi? Mwanza.
Ndio.
Kumbe uko Mwanza.
Ndio.
Mwanza sehemu gani?
Mwanza Igoma.
Igoma.
Ya.
Kama unaenda Kisesa.
Machinjioni ndio.
Kanyama Kanyama pale.
Ndio.
Kumbe ni mwenyeji kule.
Mwenyeji kule, lakini kwa sasa niko Kigoma huko ndo nafanyia mashughuli yangu.
Okay, sawa.
Ndio.
Huku umefika muda gani?
Huko nimeanza kuja hapa mwaka 2019.
2019.
Ya.
Sawa. I say, tunashukuru nimekutana na wewe.
Ndio.
Ni kitu kizuri, ni kitu chema. Umenionyesha hadi picha pale. Tutakuonyesha na picha pia namna ambavyo alikuwa anaumwa kipindi hiko. Mlemavu anatembelea mashine ile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo alikutana navyo. Sasa ulisema ulikuwa unaumwa Bongo Flava, ulikuwa unaimba Bongo Flava.
Ya, nilikuwa naimba nyimbo za Bongo Flava za kidunia, hip hop, R&B, zote hizo nilikuwa ndio nilikuwa napiga zote.
Okay? Ulikuwa unapiga zote. Okay? Sawa, tuzungumze basi kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Ulivyoanza ku experience kukutana na yani matatizo yale mpaka ya kupeleka, sijui ulianza kuumwa sijui ni nini, lakini ilikuwaje tupate mkasa mzima mpaka ambako ulikupelekea wewe ukawa mlemavu kabisa?
Ya, na ilivyoanza nilikuwa niko Mwanza katika huduma yangu hiyo ya uimbaji wa Bongo Flava, nilipata mwaliko kutoka Mwanza kuja Kigoma Kibondo, kuja kwenye mashindano, tulikuwa tunashindania shilingi milioni 1.
Okay. Okay.
Kwa nilipofika pale alikuwa tu mashindano ya kutafuta kijana chipukizi.
Yalikuwa ni mashindano ya nini?
Kuna shirika fulani nilikuwa tunazunguka nalo, lao ilikuwa ninakuta vijiji, nakusanya vijiji kadha wa kadha, linatafuta mwimbaji anaweza kufanya vizuri.
Yeah.
Sasa mimi nilikuja kwa Mwanza pale Igoma tulikuja kama watatu hivi. Kwa hiyo tulikutanishwa na watu wa Kigoma kama 6.
Okay.
Tukawa watu 9 pale, kwa tukakuja kwenye mashindano pale.
Okay.
Yule baba aliyekuwa ameandaa mashindano kama tuandalia milioni 1, atakayekuwa mshindi atachukua milioni 1.
Milioni 1. Ni muziki wa aina gani mlikuwa mnashindana?
Muziki yeye kwa tu kulap hip hop.
Ni kurap. Muziki wa hip hop.
Hip hop. Ya.
Okay.
Kwa hiyo sasa tulipofika pale, nifika pale nikajiandaa, tulifika kama leo, maana yake kesho ndo tamasha. Kama nilipofika kama leo niandaa vijana kadhaa, maana sikutoka na vijana madensa Mwanza ambao watakao nisaidia, nikaandaa vijana pale pale ambao nimewakuta ambao watakao nisaidia pale jukwani kidogo.
Okay.
Kwa ule muda nilipomaliza kuandaa wale vijana, tukatulia pale. Tulipotulia pale kidogo, kesho sasa imefika ndio siku ambao tunatakiwa kwenda kuperform. Ile ya kutoka pale naenda jukwani pale, nilipofika njiani kuna kitu kiliingia kama tumboni, kama vile kuna mtu ameingia ndani ya tumbo na wembe akakata tumbo, likakata, mimi nikakaa pale pale.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nilipokaa tumbo likaanza pale pale kuuma, nilishindwa kutembea, yani nilikaa pale pale.
Ulishindwa kutembea tena. Kwa hiyo maumivu ambayo umesema ya kama kukata, maanake ni ulihisi maumivu makubwa ya mithili ya mtu.
Yani ndani ya tumbo kama vile kuna mtu ameingia na wembe ndani ya tumbo, kakata kabisa ndani ya tumbo.
Okay. Okay.
Mimi nikakaa pale kwa kushtuka sasa. Nikamwambia marafiki zangu au vijana nilipokuwa naenda kupanda nao jukwani, nikamwambia bwana, mimi tumbo linanisumbua kidogo.
Okay.
Wakasema shida nini? Akasema mimi kuna kitu kimenikata tumboni lakini sijajua shida ni nini. Akasema sawa, mna shida. Nikainuka tena hapo hapo, nikatembea hatua moja mbili tatu, tumbo likazidi kuuma. Pale pale nikaanza kuishiwa nguvu. Wakanisogeza pale, nikaenda kuna sehemu kulikuwa na mawe pale kama kidogo, nikakaa pale kwenye mawe. Nilipokaa pale kwenye mawe nikatulia.
Okay.
Yaani nimekaa pale nguvu zinazidi kuisha, yani inazidi kuishiwa nguvu, nazidi kuishiwa nguvu. Kwa baada ya muda kidogo nikaanza kutoa mapovu mdomoni na mapuani.
Okay.
Pale nikatolewa pale nikapelekwa hospitali ya pale Kibondo.
Okay.
Nilipofika pale hospitali Kibondo nikalazwa. Nilipofika pale nikapoteza fahamu.
Okay.
Nimekuja kupata fahamu baada ya siku 4, nakuta napumulia oxygen. Kwa nilipopata fahamu baada ya siku 4 nikaendelea kukaa pale Kibondo, lakini ile ya kufanya majaribio kutoka pale kitandani nilipokuwa, kama vile zile picha ulipoziona zile pale, yule daktari alipokuwa ananipima pale kwa zile picha, pale ndio nilikuwa nimepata fahamu. Nakuta watu nje wanalia, wanasema jamaa shakufa shakufa. Maana ile shuka unayoiona kwa ameshanifunga hivi. Kwa hiyo nilikuwa nishafungwa, washatoa na zile oxygen ambayo nilikuwa napumulia.
Shuka za mtu wa hospitali, za mtu aliyekufa ameviringishwa fulani.
Kwa walikuwa wameshaniviringisha pale Kibondo. Aja jamaa shadedi tayari.
Okay.
Kwa mimi nilipopata fahamu, nikuta kupata fahamu nakuta watu pale nje ya hospitali wapo wanalia, wanalia sana, wanalia sana.
Okay.
Mimi nikauliza, asema hivi na hivi na hivi. Nakuta tu madaktari pale, yani wapo wanakimbizana, huyu anatoka huku, mwingine anatoka huku, huyu anatoka huku, ili nipate huduma nyingine pale. Kaanza kuhudumiwa.
Okay.
Kwa hiyo nikakaa pale siku ya kwanza, siku ya pili, kama siku ya tatu hivi nikaanza kufanya majaribio ya kutoka kitandani nishuke chini nitoke nje. Ile ya kutoka nje, mtu akiwa anatembea anatembea akiwa amenyoka mguu. Lakini miguu mimi niliposhuka pale kwa chini, mguu mmoja uko unaenda upande huku, mwingine unaenda huku.
Inapishana.
Yaani miguu inapishana, yani mguu haunyoki tena.
Okay.
Mguu unaenda huku, mwingine unaenda huku. Kaanza kufanya mazoezi. Pale nilipokuwa naendelea kukaa pale, nilikuwa naenda kujoa damu. Yaani ile nani, kuna hii mpira unayoweka kujolea ile.
Okay.
Ile mpira yani hakuna kuta imejaa damu.
Okay.
Lakini nilipopelekwa kupiga x-ray kule, wakipima ile damu tumboni hawaoni ile damu inatoka wapi. Lakini mkojo unaokuja huku, yani ni damu tupu.
Damu. Okay.
Kwa hiyo nikaendelea kukaa pale Kibondo, nikaendelea kukaa pale Kibondo, miguu sasa ikaanza kuparalyze. Kwa hiyo ukawa nikigusa hapa sisikii kitu chochote kile, nikigusa huku sisikii chochote kile. Ukichoma sindano, yani sindano unaiona umeileta hivi tu, unachoma lakini sisikii kama umefanya nini, umechoma.
Okay. Mwili hausikii kitu.
Yani mwili hauhisi kitu. Kwa hiyo miguu ikawa imeishia hapa, hainyoki sana iwe hivi. Kwa hiyo miguu ikawa imeishia kama hivi. Haijikunji tena, hainyoki pale.
Okay.
Kwa hiyo kuta tu kama nimelala miguu imejikunja hivi tu, haijanyoka moja kwa moja.
Okay.
Kwa hiyo nikakaa pale Kibondo, nikaenda kwenye vipimo, vipimo havionyeshi ugonjwa, bali tu kipimo kimoja ndio waliwahi kuniambia sijui umekula umekunywa sumu tumboni pameharibika. Sema sawa. Nikaendelea kutibiwa pale Kibondo, kwa baadaye nikawa nimepewa magongo ya kufanya nini? Ya kutembelea. Wewe mwezi wa kwanza, mwezi wa pili niko pale pale kwa tangia nishikwe na ule ugonjwa, sikutoka pale hospitali eti niende nyumbani.
Okay.
Miezi miwili nimelazwa pale. Nikaandikiwa rufaa ya kwenda wapi? Bugando.
Okay.
Kwa nilipoenda Bugando, nikafika pale Bugando nikalazwa mwezi wa kwanza. Nikirudi nyuma hapa nikiwa Kibondo pale nimetibiwa sana na waganga.
Uganga.
Waganga wa kienyeji hawa. Yaani
Aha, wazo la kwenda kutibiwa kwa waganga lilikujaje?
ilikuja baada ya kuwa naona natumia dawa za pale hospitali, yani sipati majibu yoyote yale. Kwa hiyo nilikuwa nakaa pale na, kama ni sindano nachoma, dawa na meza, lakini sioni yani kama vile kuna mabadiliko.
Hakuna uzima unaokuja.
Yani sioni chochote kile.
Okay.
Kwa hiyo nikaendelea kukaa pale, naendelea kukaa pale, kwa nikawa nimeandikiwa rufaa ya kwenda wapi? Bugando. Nifika pale Bugando, nifikishwa ghorofa ya 7 pale. Nikakaa mwezi wa kwanza. Pima vipimo hiki, pima hiki, yani maana nilienda Bugando kilichokuwa kinasumbua tu ikiwa kimebaki ni nini? Ni miguu na kukojoa nini? Hiyo damu tu.
Bado ilikuwa inaendelea hivyo.
Yaani damu miezi miwili ilikata, yani damu ndo inakuja tu. Kama nimevaa kama hii nguo nyeupe, nimevaa hivi sijui kama ametoa ule mpira. Nilikuwa sijui kama nimekojoa au la. Sema tu kunaona hii damu kwenye nguo ndo imebaki, nguo zimebaki ni nyekundu tu.
Okay, okay.
Sema sawa. Pale nani Bugando nikakaa mwezi wa kwanza. Vipimo napima ugonjwa hauonekani.
Napima vipimo pale Bugando, ugonjwa hauonekani. Hapa tu nipo nakimbia kimbia kwa sababu ili tuwahi huduma kule, sisemi kila jambo.
Usikimbie.
Sawa, mwezi
Ngoja nikwambie sasa, usikimbie chochote na hatuwezi kuchelewa chochote huko.
ndio.
Kwa sababu unapoongea hapa kuna watu wanakuona hapa.
Ya.
Mwisho wewe ni mwimbaji.
Ndio na ya.
Huwezi jua Mungu amekuandalia nini hapa. Kwa hiyo ongea kila kitu.
Kwa nipo kaka ule kwa ndani ya ule mwezi nikapima vipimo vingi.
Okay.
Nilikuwa naumwa miguu, lakini kuna kuta naenda kupima kichwa, waangalie ugonjwa kama umetokana na nini? Na kichwani.
Okay.
Tumbo wanapima, yani mwili wangu wote yani unapimwa, lakini ugonjwa hauonekani.
Okay.
Kwa hiyo ikaendelea kukaa pale, napewa dawa tu, napewa dawa, napewa dawa tu, lakini ugonjwa wanaotibu hawauoni. Miguu ikaanza sasa kunyauka sasa, kupungua kutoka kwa jinsi kwa ule nani ilivyokuwa inalingana kwa ukubwa kama ambao uliopo sasa hivi, kwa ikaanza kuwa midogo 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 midogo.
Okay. Yeah. Inaisha.
Kucha za hiki huu mguu kucha sasa hivi hazipo. Kwa kucha zikaanza kuwa zinatoka.
Okay.
Kucha zinatoka, kucha zinatoka. Sasa kucha zilipoanza kuwa zinatoka, sema sawa, hamna shida. Nilikuwa na rafiki yangu aliyekuwa ananiuguza pale. Sasa yule rafiki yangu aliyekuwa ananiuguza,
Yeah.
nikaendelea kukaa naye pale, akawa ananihudumia nikiwa pale Bugando. Sasa akaniambia, sasa kwa kuwa unaona hata hapa tunapewa dawa na hatupati kitu chochote kile, tunachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja.
Yeah.
Bora tutafute watu ambao wanaweza kutupa msaada, tutafutie waganga ambao ni wataalamu. Nikasema sasa kule Kigoma ndo tumetoka, na Kigoma wanasema ndo kuna waganga ambao wazuri sana kuliko, sasa tutapataje?
Wazuri. Yeah. Okay.
Sasa kulikuwa na watu ambao unakuta wana wagonjwa pale, wakija pale wakikuuliza shida ukiwaelezea, unakuta na mtu fulani akija hapa na imani mambo anaweza fanya nini kuwa mazuri zaidi.
Ukapona. Okay.
Kwa hiyo ulikuwa unakuta mganga huyu anakuja, yani pale nilikuwa nakosa msaada wa watu ambao wananitolea hela ya za hospitali kulipia pale, lakini watu wa kuniletea mganga anamgharamikia, nilikuwa nawapata sana.
Okay.
Nikaendelea kukaa pale, mganga anakuja ananipa dawa. Kuna muda ukuta mwili unawaka hivi. Mwili unawaka, unawaka. Anakuja ananipa dawa. Akinipa dawa kwa huo muda, yani yale maumivu ya kuwaka mwili yanazima.
Yeah.
Lakini akitoka yale maumivu anakuja kama mara mbili yake kwa jinsi ilivyokuwa.
Inazidi.
Kwa nikaendelea kuishi maisha ya hivyo.
Okay.
Nikakaa pale mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Ule mwezi wa tatu ulipofika pale wakaniambia kwamba sasa kijana, kwa vipimo ambavyo tumepima hapa kimebaki kipimo kimoja tu. Na kipimo ambacho kimebaki tukishindwa kwa Tanzania hautopata matibabu. Kama ni hii miguu, ukisikia kichwa kinauma tutakuwa tunakupa dawa ya kichwa. Lakini kuhusu miguu tumebakiza kipimo kimoja.
Okay.
Nikasema sawa. Kuna vipimo pale Bugando havipo hospitali.
Okay.
Vinapatikana pale Mwanza Mbijiwe, sehemu moja inaitwa Mbijiwe.
Okay.
Kwa hiyo ukitaka kwenda kupima vile vipimo pale, kwa unatolewa Bugando unavifuata wapi? Mbijiwe.
Yeah.
The stima hierogram, CT scan.
Okay.
Kwa hiyo unavipata kule Mbijiwe.
Okay.
Kile kipimo kiliniletea utata kidogo na kikataka kunipotezea uhai.
Ilikuwaje?
Kile kipimo hivyo kuwa jinsi ili uende kupima kile kipimo, kwanza wanakutoboa uti wa mgongo. Wakishatoboa uti wa mgongo wanatafuta ile maji ya uti wa mgongo.
Ni utaratibu wa hicho kipimo.
Ndio utaratibu wa hicho kipimo.
Okay.
Wanatafuta yale maji ya uti wa mgongo. Kwa kuna dawa wanachoma kwenye uti wa mgongo sasa. Kwa hiyo ile dawa ikishaichoma kwenye uti wa mgongo huku, wanatafuta na yale maji ya uti wa mgongo. Wakisha kuchoma ile dawa, ukilala pale haitakiwi kichwa kinyoke kwa maelekezo yako wanapewa na madaktari.
Okay.
Kwa hiyo ukinyosha kichwa, kichwa kikanyoka, kama umelala kichwa kikanyoka, ile dawa ikiingia kichwani ni mawili, kuna kufa au kuwa kichaa, kwa mawili.
Okay. Akili ikavurugika. Okay.
Kwa sasa ilikuwa kama nimelala kwa kile vile vitanda vya pale, nikilala hapa lazima nipelekee ile mto. Alafu tuwe na nesi pale. Maana vile kile hiyo si hiyo hayo maji ya uti wa mgongo wanapo yatafuta huko kwenye uti wa mgongo ni pale Bugando.
Okay.
Lakini kipimo unapokifuata ni wapi? Ni Mbijiwe. Kwa lazima ushuke pale Bugando uwekwe kwenye ambulance, upelekwe wapi? Mbijiwe kupima kile kipimo.
Okay.
Kwa hiyo nikatolewa pale Bugando, nikapelekwa kwenye ambulance pale, nikapelekwa hapa Mbijiwe. Nilipofika pale Mbijiwe kuna kipimo kiko kama jumba fulani. Kile kipimo ukifika pale wanakulaza, wanakutoa pale kwenye kitanda, unalazwa pale. Ukishalazwa ni kama kitanda sasa, ni sawa sawa Sijui nikifananisheje. Yaani ukilala kwenye kitanda unanyosha miguu huku wanakuwekea mito ili ile dawa ukinyoka isiende wapi?
Okay.
Kichwani. Sasa pale unakuwa daktari anakuwepo pale anabonyeza button fulani. Kishabonyeza button, kile si unakuwa umelala kwenye kitanda hivi, kinakuingiza ndani ya lile lijumba lililoko kule.
Okay.
Kwa hiyo liko kama hivi. Kwa hiyo wewe wakibonyeza button unakuwa unapita humo.
Yeah.
Unaenda. Kunaenda hapa unapopita miguu inapita inapima mwili mzima hapa mlangoni ukiwa unaingia kule ndani.
Okay.
Unaenda inapima, inapima, ukifika kule kwa ndani na kichwa kimeingia kinafunga.
Okay.
Kwa hiyo kishafunga kinakuwa kimepiga picha mwili mzima.
Yeah.
Baadaye wanabonyeza wanaondoa. Kishaondoa unatulia pale. Sasa mimi kichwa nichanganya pale. Mimi nilipomaliza kupima kile kipimo nilifatana na mama.
Okay.
Kwa nilipofuatana na yule mama, kumbe ile nani ile picha walijichanganya. Majina yangu wakaweka kwenye picha ya mama.
Ah.
Mapicha ya yule mama akaweka kwenye picha ya kwangu.
Huyo mama ni mamako?
Mama mwingine tu alikuwa mgonjwa.
Yaani mlikutana wote ni wagonjwa yani. Okay, sawa.
Kwa akabadilisha majina pale. Kwa alipobadilisha pale majina, mimi si nimetolewa pale nimerudi Bugando. Kwa hiyo itabidi majina nifuate kule.
Okay.
Kasema sawa, hamna shida. Kwa hiyo pale nisubiri majibu siku ya tatu ndo wakaniletea majibu.
Majibu. Okay.
Kwa hiyo aliponiletea majibu, yule daktari alichoniambia alisema, bwana, tumepima ugonjwa hauonekani.
Okay.
Lakini ambacho kimetuchanganya ni kitu kimoja. Kama ni uchawi waliokuloga walikuweza. Na kama Mungu yupo, hebu muabudu sana ili uangalie kama nafanya nini naweza kupona.
Okay.
Kwa sababu kilichotokea ni kitu kimoja. Tumejikuta mwili wako tu hivyo upima, tumekuona wewe ni mwanamke.
Ehe.
Sema mimi mwanamke? Mimi sasa nikijikagua mwili wangu mimi najiona mimi ni mwanaume.
Okay.
Lakini wao wananiambia mimi ni mwanamke. Kile kitu yani kikavuruga akili yangu.
Okay.
Yule jamaa aliyekuwa ananiuguza aliposikia hivyo alinitoroka.
Alikimbia.
Alitoroka akasema huyu hatopona.
Okay.
Huyu hatembei. Maana ifika kipindi upande tena hivi. Ili jicho moja alioni na mkono mmoja haufanyi kazi.
Okay.
Sasa akasema huyu mimi sioni faida yake, kwa akaniacha pale kama ameondoka.
Okay.
Mimi sasa nikapiga hesabu hapa. Huyu ndugu amenikimbia. Ndio alikuwa ananisaidia, labda nimelala hapa, ananiletea maji nini, amenikimbia. Miguu haifanyi kazi. Sasa hivi wananiambia mimi ni mwanamke, lakini mimi najiona ni mwanaume.
Okay.
Sasa hapa kile kitu kikanichanganya. Nilichukua, nilikuwa nimeshapewa baskeli hizi za kutembea zile wheelchair zile.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kuichukua pale, kama niko kitandani hapa, hapa niko kitandani hapa, kwa na uwezo wa kushuka, iko pale naisogeza, natumia mikono nashuka kwenye kiti pale, nakaa. Nikishakaa, maana miguu iko ya kubebwa hivi.
Okay.
Kwa hiyo mguu kwa haufai, yani kazi yangu ni kubeba na uhamishia hapa, nakaa kwenye baskeli kwa naanza kuendesha ile baskeli mimi mwenyewe.
Okay. Unaiendesha?
Najiendesha mimi mwenyewe.
Ehe.
Kwa hiyo nikishaanza kujiendesha mimi kama mimi, nikachukua ile baskeli. Kuna kwa wale ambao wanapajua Bugando au wameshafika pale hospitali ya Bugando, kuna sehemu kwa nyuma wagonjwa wanaota jua.
Okay.
Kule wagonjwa wanakoota jua, sasa mimi ndo nilichukua ile baskeli yangu nikaendesha. Nikapiga kona, nikaingia kule, nikapiga kona tena huko.
Okay.
Ili lengo langu niluke, nitoke pale nipo kwa ile ghorofa 7, nirukie ghorofa, nirukie chini nife basi.
Ujiue.
Nijiue, ya maana yake.
Okay.
Nikatoa chukua baskeli yangu nikaenda kule, nikashuka. Kwa maana kushuka nilikuwa nishike hapa, alafu nijivute mbele, nichukue mguu mmoja niweke chini, niweke na mwingine chini.
Okay.
Kwa nikafika pale. Nilipofika pale nataka kujirusha kule chini. Wapo ambao wako ghorofa ya 8 hapa. Ghorofa 8 wakamwaga maji.
Okay.
Alipomwaga maji, yale maji upepo ukapiga upepo, akaingia ndani, akapita kwenye dirisha, akaingia kwenye ofisi ya manesi pale.
Okay.
Yale maji yalipoingia kwenye ofisi ya manesi, nesi mmoja itabidi aje azunguke na yeye, awaambie hao wa ghorofa 8 msimwage maji tena, anaingia ofisini kwetu.
Okay. Yeah.
Sasa nishashuka, yani maana kazi yangu ilikuwa ni mikono ilikuwa najisogeza, miguu ishaenda kule.
Unajisogeza. Okay.
Yani nataka kudumbukia sasa.
Yeah.
Yule nesi afika pale, akafika anapiga kelele, ananikamata, kanivuta. Manesi wengine wakaja wakamsaidia, akanichukua pale. Waliponichukua pale wakanipeleka wapi?
Wakanipeleka ndani, wakaanza kunihoji.
Okay.
Kaambia mimi bwana bora nife kwa sababu naona miguu haifanyi kazi.
Okay.
Huyu ndugu yangu aliyekuwa ananiuguza ameondoka. Sasa hivi wameniambia mimi ni mwanamke na wakati najiona mwanaume. Kwa sasa hapa duniani nimebaki nafanya nini?
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimetolewa kwa vile vyumba vya kawaida, wodi za kawaida, nikawa nimepelekwa chumba cha private ambao nafungiwa mle.
Huwezi kutoka.
Yaani siwezi kutoka.
Okay.
Maana wao walikuwa wanasema hawa ni wale wachawi wa Kigoma wapo wana mshawishi ili aende akajirushe kule, sisi tufanye nini tukose kazi.
Okay.
Kasema sawa. Kwa nikakaa pale, nikaendelea kukaa pale, ukaingia mwezi wa 4. Mwezi wa 4 nikaendelea kukaa pale. Kwa hiyo nikawa pale sasa niko pale natibiwa kichwa. Kwa hiyo miguu washaachana nayo.
Okay.
Na pale ndio tunadaiwa karibia milioni 7 pale.
Okay.
Sasa nikawa nawaza ni nini? Hela kwanza itatoka wapi? Kwa mawazo yakawa mengi mengi nikiwa pale. Kwa daktari akija pale, hakuna daktari wa Bugando ambaye hanijui au nesi wa Bugando au wale walinzi pale wa getini ambao walikuwa hawanifahamu kwa kipindi kile.
Okay. Okay. Okay.
Sasa nipoendelea kukaa pale, daktari akija kuniuliza, yeye alipokuwa akija kuniuliza unajisikiaje? Ili yani ile ya kunifariji sasa, kwa yani ukikuta nimelala, yani nikawa nikilala najifunika. Ukikuta naongea unajua mimi ni mtu mzima.
Okay.
Lakini sasa ukiniambia kuamka kukaa ndio ilikuwa changamoto.
Okay.
Sasa nipoendelea kukaa pale, daktari kama amekuja hapa kuniuliza kichosababisha nipate hata umaarufu pale Bugando, alikuwa ananiambia hebu tuambie unajisikiaje na usituambie kwa kuongea lap. Kwa hiyo unakuta tu ni hip hop tu na naanza kuchana mistari, sijui najisikia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay.
Kwa hiyo kama ni kichwa kinauma, kwa hiyo nilichokuwa natibiwa kwenye mwili wangu kilikuwa kimebaki ni kichwa.
Kichwa.
Kama kikiuma napewa dawa ya kichwa, maana miguu ishashindikana, vipimo vyote vionyeshi.
Madaktari wamekubali ushakuwa mlemavu.
Ehe, washakubali wenyewe.
Okay.
Wakasema labda hapa ili upate nafuu ungepata hela ukaenda wapi? India.
Okay.
Labda unaweza ukapata nafuu.
Okay.
Nasema sawa, hamna shida. Kwa nikaendelea kukaa pale Bugando. Naona walikuwa hawaniruhusu kuondoka kwa sababu nilikuwa nadaiwa hela. Kwa nikaendelea kukaa pale, nikaendelea kukaa pale.
Okay.
Mwezi wa 4 ule mwezi wa 4 ukafanya nini? Ukakata, niko Bugando pale pale. Kaendelea kukaa pale, kaendelea kukaa pale. Waganga wanakuja hadi waganga kutoka Kongo.
Yeah.
Kuna watu walikuwa wananidhamini, kuleta waganga penye kwa wanapata wadhamini.
Okay.
Naita pale napewa dawa lakini hamna, yani napewa dawa za kila aina. Mganga huyu akija anakuambia ulilogwa na wasichana, huyu naye anakuambia waliokuloga ni wale waimbaji, huyu naye anakuambia waliokuloga ni ndugu zako.
Kila mmoja anaongea lake.
Kila mmoja yeye anaita na majibu. Kwa sasa nikawa nakosa ni majibu gani ya kutoa mimi ili yani ni yupi hapa ndajua huu uchawi au hiki kitu kilichosababisha nisitembee niki.
Yeah. Yeah.
Yani ni nani aliyesababisha. Kwa pale ikawa imekuwa ni kama fumbo.
Yeah.
Kwa nikaendelea kukaa pale. Nimekaa pale mwezi wa 4 umeisha. Nikakaa pale mwezi wa 5. Akatokea shirika moja likasema sasa hapa kinachotakiwa tukutafutie nini udhamini, ufanye nini? Uende India.
Okay.
Kisha enda India utapata nini? Msaada.
Okay.
Wakasema sasa tumwandikie rufaa atoke hapa aende Muhimbili, ili kama ni kuenda mumtafutie msaada akiwa wapi?
Okay. Muhimbili.
Muhimbili, ili kwenda kule atoke wapi? Muhimbili. Sema sawa. Kwa nikaendelea kukaa pale. Shirika likaanza kufanya mchakato kunitafutia rufaa. Kaanza mchakato, kaendelea kukaa pale.
Okay.
Kwa baadaye wakawa kama vile wamekausha, kaona mawasiliano hayapo kidogo.
Hayapo.
Kwa katika kuendelea kukaa pale tena, ilitokea siku moja kulikuwepo na nesi fulani pale ambaye kwa sasa ndio nakaa naye.
Okay. Okay.
Yule nesi alikuwa msaada kwangu.
Okay.
Kama na shida kitu fulani pale Bugando wanatoa chakula, lakini chakula unakuta yani muda mwingine kimepoa, kimeiva mchana afu na kila usiku. Kwa yule nesi akawa ananisaidia kwa mambo mbalimbali.
Okay, sawa. Mengi.
Madaktari pale Bugando walikuwa wananipenda, yani wananihudumia sana.
Okay.
Lakini pale sikuwa na ndugu ambao wananiletea. Baada ya kuwa naona, baada ya kuona nadaiwa hela nyingi, na ndugu walinikataa.
Walikukataa.
Walinikataa. Kwa hiyo waliponikataa pale, sikuwa na mtu wa kuniletea chakula wala nini. Kwa hiyo kula kwangu pale nikiwa pale Bugando nilikuwa nakula kwa shida.
Okay.
Labda atokee mtu, akitokea mtu ambaye ana mgonjwa pale, Yule mgonjwa pale Bugando si haruhusiwi kumuuguza mtu. Sasa mimi nilikuwa pale mgonjwa, lakini naruhusiwa kukaa na simu. Kwa kutokana na jinsi nilivyokuwa nishakuwa mwenyeji mle.
Okay, sawa. Yeah.
Kwa sasa nilipokuwa na simu, kama umeleta mgonjwa wewe amelala hapa, ili upate taarifa zake, ana shida na kitu gani huko nyumbani, mimi unipigie mimi sasa.
Lazima ukupigie wewe. Okay, sawa.
Kwa hiyo sasa kama umenipigia lazima ukimletea chakula huyu na mimi ukubali kuniletea.
Akuletee.
Kwa hiyo nikaanza kutengeneza undugu na watu pale.
Okay. Okay.
Hata kama akiondoka na kupigia simu, sasa huyu wa kwako amepona, mbona siku hizi uniletee? Kwa hiyo watu wakawa wananiletea vile, kileta mgonjwa huyo akiruhusiwa, akiondoka akija mwingine, ukitaka taarifa zake ananiambia mpigie mama Furahia hapa namba, mpigie.
Okay.
Nikikupigia najua na mimi chakula hapo nimefanya nini?
Umepata.
Nimepata. Kwa hiyo nikaendelea kuishi pale kwa maisha kama hayo.
Okay.
Hata kunenepa nikanenepa, ukiangalia picha zangu mikono ilikuwa imeshavimbi, miguu ilikuwa haipo, lakini mikono yangu ilikuwa mikubwa tofauti na sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo nikaendelea kukaa pale Bugando, nikaendelea kuishi pale. Katika kuishi pale ikatokea siku moja nikachukua, nilikuwa na karedio fulani ambako karedio nilikuwa na ile baskeli nilikuwa naendesha, nilikuwa nakaweka hapa kwa mbele.
Okay.
Kuna turedio twa duara tu kama kamera hivyo ambapo unawekea memory card kwa pembeni.
Okay.
Hii memory card lakini ukiweka vibaya kuna muda inaruka.
Okay. Okay.
Nikasema sawa. Kwa ni kale karedio kila muda nilikuwa nasikiliza nyimbo zangu za Bongo Flava na za watu wengine ili kufuta mawazo ya kichwani.
Punguze mawazo.
Kwa hiyo maana yake nikikaa pale kuna kuta nawaza muda mwingine unakuta naanguka kwa kile kiti. Naanguka tu kwa mimi kuna lala nasinzia pale kwenye kiti. Kwa hiyo nikawa na kale karedio nikitaka naweka muziki, naenda kule kwa nyuma nasikiliza muziki wangu, nasikiliza mawazo yanaisha, baadaye nakuja nalala.
Okay.
Kwa baadaye itokea siku moja kwa neema ya Mungu, kwa bahati nzuri, sijui kwa bahati nzuri kwa bahati mbaya, maana kipindi hicho nilikuwa sisali.
Okay.
Nichukua karedio kangu, kale karedio nikachukua memory card ikawa saa 3 usiku. Nikaweka kama kawaida yangu kutaka kusikiliza muziki.
Kusikiliza.
Kale karedio muda ule kwanza kakagoma kufanya nini? Kulia. Nikasema sawa. Usiku huo kwanza kakalala bila kulia, ni mimi nikafanya nini? Nikanyamaza, nikasema lengo langu kesho nitatafuta mtu wa kufanya nini wa kunipelekea mjini watengeneze niletee.
Okay.
Nikasema sawa. Na nakumbuka siku hiyo tulikuwa tumelala mle ndani tukiwa watu 8 mle odini.
Watu nane.
Tuko watu 8.
Okay.
Lakini asubuhi kuna kama unakuta mimi sina baskeli ya kwenda kama kumuita nesi kule, huyu afikishi sauti kule, mimi alikuwa ananiagiza nenda uchukue umwambie nesi hivi na hivi au mwambie hivi na hivi.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na uwezo hata kuchukua kopo, hizi kopo za kukojolea kwa chini, na inama niko kwenye baskeli yangu nachukua naiweka hapa.
Okay.
Kwa hiyo naendesha baskeli naipeleka kule ninakofanya nini?
Naenda.
Ninakotaka. Sasa siku ile tumelala tuko watu 8, tuko watu 8, tukaamuka tuko watatu.
Okay.
Kwa hiyo watano wote wale wamekata leo, nakuta wote washatolewa.
Yaani umefariki.
Wengine wamefariki wote pale.
Okay.
Yaani ile ikazidi yani kuwa inanichanganya, inanichanganya, inanichanganya. Huyu ameniagiza kitu fulani muda ambao sijalala. Sasa tumeamka ashakufa.
Okay.
Ndugu sasa wale ndugu wanapiga sasa simu. Mgonjwa wangu anaendeleaje asubuhi? Akasema sijui, yani wengine sio walikuwa wanawahamisha, mimi nimelala. Nakuta unamjibu tu namwambia amehamishiwa chumba kingine, kwa maana akizidiwa alikuwa anatolewa kwa kile chumba chetu anaenda.
Anaenda sehemu nyingine. Okay.
Kwa hiyo sasa naambia ameenda chumba kingine, nakuta ndugu anakuja analia, wewe mwanangu kumbe hajahamishwa hivi na hivi na hivi. Sema sasa kwa hiyo ile yani akili yangu ikazidi kuwa inachanganyikiwa.
Okay.
Kwa siku ya pili kale karedio kakalia mchana, akasema sawa. Usiku sasa ilifika tena saa 3 usiku, nikaweka karedio kama kawaida yangu nijiendee nyuma ili nisikilize muziki.
Okay.
Sasa nilipoweka ile memory card baada ya kuwa nimeiweka mle, ile memory card ifanya nini? Ikaruka ule usiku. Ile memory card iliporuka nikaitafuta nikakosa. Sasa kwa kuitafuta kwangu, maana nilikuwa sina miguu ya kusema kwamba nishuke nianze kuitafuta chini ya uvungu. Kwa hiyo nilikuwa nikuchungulia niko pale pale kwenye baskeli tu.
Okay.
Kwa ile memory card iliporuka mimi nikasema sawa. Nikachukua nani redio. Itabidi nifungue FM yoyote ile.
Ah, uweke tu redio.
Redio alafu niangalie kama naweza kupata nini. Kupata hata popote pale nisikilize muziki ili mawazo yapungue. Maana yani kilio kwa inanipunguzia mawazo Muda huo yani kwa kusikiliza redio tu.
Kusikiliza redio na miziki yako.
Ehe.
Ehe.
Kwa ndio kilikuwa kinanisaidia.
Eh.
Ndio zilikuwa zimetonga kaa nyimbo fulani fulani unakuta nazipenda, naagiza kule wananiwekea. Kwa ile memory card ipo itafuta nikaikosa.
Okay.
Baadaye ikafunguliwa redio. Kwa hivyo funguliwa ile redio, nikafungua channel ya kwanza. Akasema hapa hapana. Sichukua channel ya pili, nikakutana na mhubiri yuko anahubiri wapi? Redioni.
Okay.
Mhubiri anahubiri anahubiri. Anasema kuna watu wana shida kwa muda mrefu. Lakini muda huu ambapo naongea hapa redioni, Mungu yuko ananiambia kuna watu wanaenda kufunguliwa.
Okay.
Nikataka kuhamisha, maana nikawa naona mavideo havinihusu.
Okay.
Nikotaka kuhamisha, nahamisha huku nasikia redio zingine ni shh, yani hazikamati.
Hazina utulivu.
Kwa hiyo nikarudi pale. Namsikia anasema kuna watu naona kwa muda mrefu hawatembei, lakini huu muda huu kama wewe mtu ana imani, shika pale unapoumwa.
Okay. Okay.
Yaani mimi nikashika tu kwenye miguu kama vile tu, yani kama vile, yani simuelewi.
Ngoja tu basi.
Sasa niliposhika kwenye miguu, yani pale pale kama vile kuna sauti iliniingia na mimi nikaanza yani kama kutamka mambo ya kujiombea.
Okay.
Japo nilikuwa sijui mambo ya kuomba, yani nini, kama vile nisikia yani nguvu fulani inakuja.
Okay.
Yule baba alisema pale redioni, akataja akasema, na hivi ninavyoongea hao watu wanaenda kutembea. Miguu yangu silikuwa iko hivi. Hizi nyama za visigino hapa kwenye visigino nyama zilikuwa zinatoka, nyama inatoka kidogo kama vile kucha vile zinatoka.
Okay.
Nyama ya kisigino ilikuwa inaweza ikatoka kidogo kidogo.
Inaisha.
Sasa huku kuna vidonda vidonda.
Okay.
Sasa miguu yangu sina miezi 7 niko kwenye natembea zile baskeli. Huku damu zikuja zinatoka, damu haitoki. Lakini yule baba alipoomba pale redioni akasema na muda huu ninapoongea mtu huyu au watu wanaenda kutembea. Na mimi nikaanza kuomba pale. Yaani pale miguu yangu sikuwa hivi hainyoki. Miguu yangu ikajipiga.
Kajinyosha.
Pale pale Bugando, sio nje ya Bugando.
Okay.
Niko na wagonjwa wale wangapi watatu ambao tulikuwa tumebaki.
Okay.
Miguu ikanyoka moja kwa moja pale. Miguu ina miezi 7 haitoi damu.
Okay.
Huku damu zikaanza kutoka kidogo kidogo pale pale.
Okay.
Itabidi yule mgonjwa aliyekuwa ananiagiza usiku ambaye hawezi kutoka pale, ndo wa kwanza aliyenyanyuka pale kitandani kukimbia kumuita nani?
Yes.
Nesi.